Salaam wakerwa vigodoro kucheza nusu uchi. Ndugu yangu, unarudi nyumbani, umeshafanya biashara hapa Kariakoo, unaenda kupumzika, unasikia pembeni hapo jambo linalia dende dende. Sasa polisi Dar es Salaam wakerwa vigodoro kucheza nusu uchi. Ndugu yangu wewe, hili kwako vipi? Tuna namna ya kuweka jambo hapa. Karibu kwanza.
Asante, asante ndugu mwanahabari. Kwa majina naitwa Frank Nduta, ndio katibu wa Raha Square. Kweli polisi wameliona hili na pengine ni wakati sahihi wa kulikemea. Likiachwa likaendelea litaharibu pia vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Yapo mambo ambayo kimsingi kama Waafrika tunayarukia kwa sababu ya utandawazi. Tunahama kwenye zile mila zetu na kuhamia mila zingine, wakati jamii tulionayo bado haijafika huko. Kwa hiyo ni rai yetu, tunaungana pia na hao wenzetu polisi, ndugu zetu hawa ambao wanapenda vigodoro, basi vigodoro viendelee, lakini visiwe vya nusu uchi, kwa sababu nusu uchi vinafundisha, vinaharibu maadili yetu na hata sio utamaduni wetu. Ngoma ni asili yetu, lakini unapoenda kwenye nusu uchi wameenda mbali zaidi ambako bado hatujafika. Nadhani wanatakiwa wajitafakari, warudi wacheze ngoma zao, lakini ziwe kistaarabu, ili hata wale watakaozirithi hizo ngoma wacheze zikiwa na maadili ya Kitanzania.
Bwana, swala la ngoma maarufu kama vigodoro zinazochezwa na baadhi ya watu katika mikoa ya Pwani hususan pia Dar es Salaam, huku baadhi ya wanawake wakivaa na kucheza nusu uchi. Imeandikwa hivyo, sio mimi. Sawa bwana, eh? Kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanasema limeibuka katika mafunzo ya askari polisi wa dawati la jinsia na watoto na kuonekana kuwa kero katika jamii. Ndugu yangu pale vipi huko? Natamani nisikie ndugu yangu maoni yako nayo kwenye hili. No comment. Kaka unasemaje?
Ili tunarudi kule kule kwenye mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mitaani tunaishi na watoto na jamii zote. Polisi wasiishie tu kwenye kukerwa, wachukue hatua, kwa sababu hao wanaofanya hizi shughuli waenda kuchukua vibali, aidha serikali ya mtaa au polisi, wawape vibali wafanyie hizi sherehe zao kwenye ukumbi ndani, tusione hizo uchi zao. Hilo la kwanza. La pili, kuna zile wanapita kabisa kwenye daradara, wanaenda kuoa au wanaenda kufanya jambo lolote, utakuta kabisa ni asilimia kubwa ni wake za watu, wanatoa makalio yao nje na tunayaona vile pia vinatakiwa viangaliwe, wasiishie kwenye kukerwa polisi wanavyoenda kuomba kibali kama mwenyekiti wa mtaa.
EastAfricaRadio.
Wewe jana 92 unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona.